بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفا. إلهي أستحي أن أسألك فأنا أنا، وكيف لا أسألك وأنت أنت. فإن كان لذنوبي حد وغاية، فإن أفوك لا أول له ولا نهاية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله معاشر المسلمين, bado tuendelea na darasa zetu ya kueleza qasasul anbiya, visa vya mitume alayhimussalam. Na darsa ya jana bado tunaishi na awwalu insanin khalaqahu Allah, binadamu wa kwanza ambaye aliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni Sayyiduna Adam alayhi salam, ambayo akiitwa Abul Bashar, baba wa viumbe, au Abu Muhammad. Katika pepo anaitwa baba wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Jana tulizungumza khilafatu, ukhalifa wa Sayyiduna Adam alayhi salam, tulipoisoma aya wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Tulisoma aya kama hii ambayo inaeleza ukhalifa wa Sayyiduna Adam alayhi salam, na ndani ya aya kama hii tukawa tunayo mawaqif tuliosimama nayo. Moja katika sehemu tuliosimama nayo ni hapa, wa idh qala rabbuka lilmalaika, kwamba Mwenyezi Mungu aliwashauri malaika katika masala ya kumuumba Nabii Allahi Adam alayhi salam. Na jambo la pili tulioizungumza, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, ma maana al-khalifa, maana ya ukhalifa iliyokusudiwa katika hii aya ni kitu gani? Na hiyo pia tulizungumza. Na jambo la tatu tukaizungumza, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Na hii pia tulizungumza tukasema hapa sio kwamba malaika wanashindana na Allah subhana, bal walitaka kujua hikma na lengo ya Mola subhanahu wa ta'ala kumuumba Nabii Allahi Adam alayhi salam. Kisha tukazungumza hawa malaika wanamwambia, ya Rab, vipi utamuumba kiumbe ambao kwamba sifa yake ni kama hii? Man yufsidu fiha, yule ambao kwamba atakwenda kufanya uharibifu katika ardhi, wayasfiku dimaa, na atakwenda kumwaga damu. Na tukazungumza malladhi a'lama almalaikata, ni kitu gani ilichowajuza malaika kwamba huyu kiumbe atakwenda kufanya uharibifu katika ardhi, na hilo tulizungumza. Leo tutaendelea wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Malaika wanamwambia Allah jalla jalalu, ya Rab, vipi wewe utamuumba kiumbe ambao kwamba atafanya uharibifu katika ardhi kama hii ya Rab, ambao kwamba ya Rabbi atakwenda kumwaga damu, utamuumba kiumbe kama huyo namna gani? Wa nahnu nusabbihu bihamdika, na sisi twaleta tasbihi kupitia himdi yako, yani twaleta tasbihi. Wa nuqaddisu laka, na twakutakasa ya Rabbi. Hapa ulama wanasema innal malaikata, hakika malaika, dhannat, wamedhania malaika, anna hukma al-ardhi, kwamba hukmu ya ardhi, uongozi wa ardhi, yahtaju ila tasbihi, inahitajia tasbih, mtu kuleta tasbihi na kuleta adhkar. Yani malaika walipoambiwa na Mola Subhana, mimi nitamjalia kiongozi katika ardhi kama hii, wakasema vipi ya Rabbi utamleta kiongozi wakati sisi tunaleta tasbihi, sisi tunakutakasa ya Rabbi. Ulama wanasema malaika wamedhania uongozi ni mtu alete tasbihi, ni mtu alete adhkari. Lakini Allah yaqulu lahum, lakini Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, anna khilafati fil ardhi, hakika uongozi wangu katika ardhi, tahtaju ila alilmi qabla alibadati, inahitajia ilmu kabla ya kwenda kumwabudu Allah. Yani uongozi wa Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba anafaa kuongoza katika ardhi sio yule mwenye kuleta tasbihi na adhkar, la. Kabla ya tasbihi kwanza mtu awe na elimu. Lianna khilafati fil ardhi la tahtaju ila tasbihi faqat, anasema kwamba uongozi wangu katika hii ardhi haihitaji ikawa tasbihi peke yake, bal tahtaju ila alilmi, bal inahitajia elimu. Fatasbihu, hii tasbihi ambayo kwamba malaika walimwambia Allah jalla jalalu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, hii tasbihi manfaatuhu lilmusabbih, manufaa ya tasbihi inakwenda kwa yule alokaa akaleta tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mwingine hapati faida kutokamana na ile tasbih. Ni yule mwenye kuleta tasbihi ni na yule mwenye kuleta adhkari, faida ni yake peke yake. Wal ilmu manfaatuhu likulli al-ardh, lakini elimu manufaa yake inakwenda kwa kila mmoja. Mfano wewe ukiwa una elimu, basi ile elimu sio kwamba ni faida yako peke yako, ni faida ya watu wote. Kila mmoja atapata faida kutokamana na ile ilmu uliokuwa nayo. Lakini unapokaa pembeni ukaleta tasbihi, sio kwamba mwingine ataandikiwa thawabu kupitia ile tasbihi unaoileta. Sasa malaika wakadhania uongozi katika ardhi kama hii ni kuleta tasbihi. Mola akawafahamisha akawaambia, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua kile ambacho kwamba nyinyi hamujui, nyinyi hamuna ufahamu nayo. Kisha Mola akawafahamisha malaika kwamba mtu anapokuwa yani yule ambao kwamba anafaa kuwa kiongozi ni yule ambao kwamba ako na ilmu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya kama hii akataja masala ya ilmu, akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na akamfunza Nabii Allahi Adam alayhi salam majina ya miti yote yaliyokuwa katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila kitu iliyokuwa ndani ya pepo Mwenyezi Mungu akamfunza Nabii Allahi Adam, hichi ni kadhaa, hiki ni kadhaa, manufaa ya hii kitu ni kadhaa. Na kama alivyosema Ibnu Abbas radhiyallahu anhum na al-Imamu Mujahid na Qatadatun, wanasema allamahu isma kulli shay'in, Mwenyezi Mungu alimfunza Nabii Allahi Adam jina la kila kitu.
Angalia namna hakuna chochote ambacho kwamba amekiacha Mwenyezi Mungu. Ibn Abbas na Mujahid na Qatada wanasema hatta alqas'ati walqusai'ah, anasema mpaka ile sinia iliyokuwa peponi, wacha sinia, walqusai'a, hata kijisinia iliyokuweko Mwenyezi Mungu akamfunza Nabii Allahi Adam. Waqila, na kauli nyingine inasemekana isma ma kana wa ma yakunu ila yaumi alqiyama, jina ya jambo ambayo kwamba iliyokuwa kabla ya Nabii Allahi Adam na mambo ambayo kwamba itakuja kuwa mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu alimfunza Nabii Allahi Adam pale aliposema wa'allama Adama alasmaa kullaha. Waqala ahlu ta'wil, watu wa ta'wil wakasema inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aloshinda na alotukuka, allama Adama jamia lughati, Mwenyezi Mungu alimfunza Nabii Allahi Adam aliposema waallama Adama alasmaa kullaha, alimfunza lugha zote zilizokuwa leo ulimwenguni watu wanazungumza, alimfunza Nabii Allahi Adam. Thumma takallama kullu wahidin min auladihi, kisha wakazungumza kila mmoja kutokamana na watoto wake, bilughatin, kwa lugha tofauti. Fatafarraqu fil biladi, wakatawanyika katika ulimwengu. Wakhtassa kullu firqatin minhum bilughatin, kila mmoja akaenda akapekeka na lugha yake. Yani watoto wa Nabii Allahi Adam walikuwa ni wengi sana. Sasa kila mmoja akaenda akachukua lugha fulani katika hizi lugha ambazo kwamba leo sisi tunazungumza, kila mmoja ana lugha yake. Kila mtoto wa Nabii Allahi Adam alikwenda akachukua lugha fulani, wakatawanyika katika ardhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuzizungumza lugha kama hizo. Sasa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Nabii Allahi Adam kwa sifa ambayo kwamba ni kubwa zaidi kuliko sifa yoyote aliyokuwa nayo Nabii Allahi Adam alayhi salam. Na hii utaona malaika sifa yao kubwa ilikuwa ni tasbih. Sifa yao kubwa ilikuwa ni kuleta tasbih, ni kumtakasa Allah subhanahu. Ndio Mwenyezi Mungu alipowashauri malaika, na tumesema hii ni taalim, tunafundishwa sisi. Mungu hana haja kuwashauri malaika kama tulivyosema jana, lakini wale malaika wakajitaja na sifa ambayo kwamba kwao ni kubwa zaidi kuliko sifa nyingine, nayo sifa waliyojitaja nayo wakasema, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Fil hali ya Rabb, sisi tunakutakasa ya Allah, sisi tunaleta tasbih. Hii sifa ya tasbih na sifa ya taqdis ya kumtakasa Allah ilikuwa ni sifa kubwa kwa malaika kuliko sifa zingine waliozokuwa nazo malaika. Ndo utaona leo mfano kuna mtu mkubwa ameingia ama amekutembelea, wewe wamjua, lakini watu hawamjui. Mfano huyo mtu amesoma madrasa ala sabili almithal, ili tuelewe, ana shahadatu alibtidaiya, ana shahadatu almutawassita, ana shahadatu thanawiya, na ana shahada ya diploma, na ana shahada ya doktora mfano. Sasa yule mtu unapokuja ukawaeleza watu ile shahada kubwa alokuwa nayo zaidi ni shahada gani ya ikhwan? Ni shahada ya doktora. Pale utasema huyu ni ad-doktor fulani, doktor fulani. Sasa sifa kubwa waliokuwa nayo malaika mpaka wakajitaja mbele ya Allah ni sifa ya tasbih. Wakasema wa nahnu nusabbihuka wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Lakini ikawa sifa kubwa aliyokuwa nayo Nabii Allahi Adam ni sifa ya ilmu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wa'allama Adama al-asmaa, na akamfunza Nabii Allahi Adam majina ya kila kitu yaliyoko na ambayo kwamba yatakuweko katika ulimwengu kama huu. Sasa ulama wanasema hapa uongozi wa ardhi, ndugu zangu, ni elimu.
Mtu akiwa ana elimu ndio anafaa kuwa kiongozi. Mtu ikiwa ana maarifa ndio anafaa kuwa kiongozi. Sasa malaika wakasema, ya Rabbi, utamuumbaje mtu ambao kwamba atakwenda kuleta ufisadi na sisi twakutakasa? Wakaona kule kumtakasa kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaona hiyo ndio inafaa kuwa mtu kuwa kiongozi. Lakini uongozi ni pale mtu anapokuwa na elimu ndio anastahiki kuwa kiongozi. Na ushahidi ni hii aya ambayo kwamba Mola akamwambia, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi nayajua msoyajua, kitu ambayo kwamba hawajui wao, walikuwa hawana elimu wale malaika, kwa sababu tutakuja kueleza ilmu ya malaika na ilmu ya Nabii Allahi Adam iko tofauti sana. Uongozi ni elimu, na nitawasomea aya ambayo kwamba hii ni aya tosha, waallama Adama alasmaa kullaha, lakini aya ambayo kwamba itatuwekea wazi zaidi haya mazungumzo yangu. Soma Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika qalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almali qala inna Allaha astafa alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi waljismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. Kuna nabii alikuwa akiishi katika zama ya Bani Israil. Ingawa hapa Mwenyezi Mungu nabii kama yule hakumtaja, alituambia tu waqala lahum nabiyuhum, na akawaambia hao Banu Israil, kuambia yani huyo nabii wao akawaambia hao Bani Israil. Huyo nabii hakutajwa na Mola Subhana, kwa sababu Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, anachokizingatia ni ile kisa, hamzingatii yule mtu ambaye kwamba imemtokea yeye kisa. Yani leo sio lazima sisi tumjue huyo nabii ni nani. Mola maadamu ashatuambia waqala lahum nabiyuhum, na akasema kuambia wao malaika wa nabii wao, hakuna haja ya sisi kutaka kumjua huyo ni nabii gani. Muhimu ni hii kisa, sisi tuelewe hii kisa, kisha tuzingatie kisa kama hii. Lakini kuna watu saa ingine wanakaa kupoteza wakati kwa sababu ya masala mengine ambayo kwamba hata mtume hajaashiria wala Mwenyezi Mungu hakuashiria ndani ya Qur'ani. Kuna mmoja alikuja kwa al-Imamu Sha'bi rahmatullahi alayhi, imamu mkubwa sana, akamuuliza imamu, mke wa Ibilisi jina lake anaitwa nani? Yani mtu ataka kujua mke wa Ibilisi jina lake anaitwa nani. Sasa wewe ukishajua mke wa Ibilisi anaitwa mfano Khadija, faida yake ni nini? Yule al-Imamu Shabi akamwambia yule mtu aliomuuliza, akamwambia dhalika irsun lam ashhaduhu, akamwambia hiyo nikaha mimi sikuhudhuria. Nikaha ya Ibilisi hajafanya nini? Hakuhudhuria. Akamwambia ningehudhuria ningekwambia jina lake, lakini hiyo nikaha mimi sikuhudhuria. Sasa siwezi kujua mke wa Ibilisi anaitwa nani. Wewe ukishamjua mke wa Ibilisi faida yake nini? Kuna wazee saa nyingine waweza kukaa barazani pale, mfano tu, waanza kushindana, badili watake kujua masala mengi, mambo gani yanaovunja somu, mambo gani yanaoharibu somu, lakini wanakaa wanashindana, ile fimbo ya Nabii Allahi Musa ilikuwa ni mti gani? Wataka kujua fimbo ya Nabii Allahi Musa ni mti gani, ni mwembe au ni sijui ni mkilifi? Wataka kujua ni mti gani. Ukishaambiwa ni mwembe, faida yake nini? Sasa masala mengine ndugu zangu haina faida. Sasa huyu nabii wao akawaambia Bani Israil, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad ba'atha lakum Taluta, hakika amewatumia nyinyi Talut malikan fil hali, huyu Talut ni mfalme wenu.
Yani Mwenyezi Mungu amewatumia huyu Taluti kwamba ndio yani mfalme wenu, atakuwa kiongozi wenu. Angalia Banu Israil namna walivyokuwa ni wakorofi. Qalu, wakanena kumwambia huyu nabii wao, lakini pamoja kwamba Mwenyezi Mungu hakumtaja huyu nabii, lakini wale ulama almufassirun waliotafsiri Qur'ani wanasema huyu nabii alikuwa anaitwa Shamwil, jina lake anaitwa Shamwil, ambaye kwamba babake ni Binyamin, Binyamin mtoto wa Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Sasa hawa Banu Israil wakamwambia nabii kama huyu Shamwil, qalu anna yakunu lahu almulku, lini itakuwa ufalme ni yake yeye huyu Taluti? Yani vipi awe ni mfalme wetu, awe ni kiongozi wetu? Wanahanu, na filhali sisi ahaqu bilmulki, sisi tunastahiki zaidi huu ufalme minhu, kuliko huyo Talut. Kwa nini? Wakatoa sababu. Angalia sababu walioitoa. Walam yu'ta sa'atan min almal, huyu hajapewa nafasi katika mali, hana nafasi katika mali. Sasa atakuwa kiongozi vipi? Yani mtu akiwa ni mfalme wajibu kwanza awe na mali. Sasa huyu hana mali, hana nafasi katika mali, vipi atakuwa ni mfalme wetu? Pamoja kwamba Mwenyezi Mungu aliwaambia mfalme wenu ni Talut, lakini wao hawamtaki Taluti. Kwa nini hamtaki Talut? Kwa sababu hana mali. Sikiliza huyu Shamwil aliwaambia nini? Akawaambia, inna Allaha astafa alaikum, hakika Mwenyezi Mungu amechagua juu yenu huyu Talut ambao nyinyi mnasema hana mali. Kwa fupi, maadamu hana mali hastahiki kwa mfalme. Mwenyezi Mungu amewachagulia Taluti, na hapa ndo anapotaka zaidi, wazadahum bastatan fil ilmi wal jismi. Mwenyezi Mungu akamzidishia huyu Talut nafasi, ukunjufu katika elimu na mwili. Yani alikuwa na vitu viwili, alikuwa na ilmu kubwa, alikuwa na fikra kubwa, kisha vile vile mwili wake ulikuwa ni mkubwa. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u, na Mwenyezi Mungu hupeana ufalme wake amtakaye. Sasa angalia sababu walioitoa, wakasema kwamba huyu hastahiki kuwa mfalme. Kwa nini? Hana mali. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema huyu ndo anastahiki kuwa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu wazadahum bastatan fil ilmi wal jismi, anayo ilmu kwanza, kisha katika mwili alikuwa ni mtu mzito. Hii inatuonyesha kwamba ndugu zangu, uongozi ni elimu. Uongozi sio kama vile walivyodhania hawa malaika, wakadhania uongozi kwamba ni kitu gani? Ni tasbihi au ni kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Mwenyezi Mungu akaonyesha malaika kwamba uongozi ni elimu. Waallama Adama alasmaa kullaha, na akamfunza Nabii Allahi Adam majina ya kila kitu. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha Mwenyezi Mungu akawakusanya wale malaika akawadokezea na kuambia, faqala ambiuni biasma'i haulai, nipeni habari, nipeni habari majina haya vitu. In ambaatumuni antum tastahiquna alkhilafata, ikiwa nyinyi mutanieleza majina haya vitu, nyinyi mutakuwa muna haki zaidi na ule ufalme na uongozi katika ardhi kuliko Nabii Allahi Adam. Lakini kwanza niambieni majina haya vitu yaliyoko katika pepo. Niambieni, mkiniambia kweli nyinyi mwastahiki kuwa viongozi kumliko huyo Nabii Allahi Adam alayhi salam. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli. Na hii katika ilmu ya balagha inaitwa taajiz, hawawezi kumweleza Mwenyezi Mungu majina ya yale vitu. Qalu, wale malaika wakasema, subhanak, utakatifu wa mawe ni yako wewe ya Rabbi. La ilma lana, sisi hatuna elimu ya Rabbi, illa ma allamtana, isipokuwa kile ulichotifunza ya Allah. Innaka, hakika wewe, anta alalimu, wewe ni mjuzi mno, alhakimu, na wewe ni mwenye hikma mno ya Rabbi.
Sisi hatuna ujuzi wa kukueleza majina ya vitu ya Rabbi, sisi hatuna ujuzi, hatujui ya Rabbi. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allahi Adam, qala ya Adamu, ewe Adam, ambiuhum biasmaihim, wape habari majina haya vitu, waambie, waeleze. Ulama hapa wakasema, Mwenyezi Mungu kwanza akasema, Nabii Allahi Adam akawambia huu ni mti kadhaa, faida yake ni kadhaa. Sasa katika hii aya kwanza Mola anasema waallama Adam al-asmaa, tayari Nabii Allahi Adam ashafunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawa malaika Mwenyezi Mungu hajawafunza? Yani mathalan leo wewe ni mwalimu, uwe ni mwalimu wa madrasa au ni mwalimu wa shule, haiwezekani mwanafunzi mmoja umchukue peke yake ukamfunza na wale wengine hukuwafunza, kisha utake siku ya mtihani wote waingie katika sehemu ya kufanya mtihani, ukawambia fanyeni mtihani, wakati uliomfunza ni mmoja tu, wengine hukuwafunza. Ulama wanasema pamoja kwamba Mwenyezi Mungu amesema waallama Adama al-asmaa kullaha, lakini hao malaika pia walifunzwa majina ya yale miti yote yaliyokuwa ndani ya pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla fi'ula. Lakini akili ya binadamu na akili ya malaika wanasema iko tofauti. Iko tofauti namna gani? Wanasema akili ya malaika ni aqlun istiqlaliyun. Aqlun istiqlaliyun ni akili gani? Ni akili ambayo kwamba haijui kuchambua, ni kile walichofunzwa tu, hawajui mengine. Na ushahidi ni ipi? Ushahidi ni huu hapa, qalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, ni ile uliotufunza tu ya Rabbi, sisi hatujui nyingine. Na kwa kuonyesha kwamba hawa malaika na wao walifunzwa illa ma allamtana, lakini wanasema akili yao, akili ya malaika ilikuwa ni aqlun istiqlaliyun, ni akili ambayo kwamba haujui kuvumbua, haijui kujiendeleza. Na ushahidi mwingine, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu kabisa, na wanachokifanya ni kile walichofunzwa. Lakini wanasema akili ya binadamu ni aqlun tatawuriyun, ni akili ya kuendelea, yani binadamu kila siku anazidi kuvumbua. Sasa wale malaika walipofunzwa, mathalan Mwenyezi Mungu alipowaambia huu ni mnazi, wakabakia kwamba huu ni mnazi na hawakutaka kujua faida ya mnazi wala kitu kingine ambacho kwamba yatokamana na mnazi. Na pamoja kwamba faida ya mnazi ni mkubwa, faida ya mnazi, na mnazi inatoa nazi kwanza, inatoa vifufu, mnazi ina makuti, yale makuti watu wanajengea. Lakini malaika hawakutaka kujua nazi inatoa makuti, mnazi inatoa nazi, hawakutaka kujua. Wao wametaka kujua tu hii ni mnazi peke yake. Lakini Nabii Allahi Adam alitaka kujifunza, huu ni mnazi inatoa makuti, huu ni mnazi inatoa nazi, huu ni mnazi inatoa vifufu, wa hakadha. Akili ya binadamu na malaika ni tofauti. Sasa qala ya Adamu, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allahi Adam, ambiuhum biasmaihim, wambie majina ya hivi vitu. Na sasa hapa inakuja marhalatul muallam, marhala ya yule alofunzwa. Marhala ya kwanza ilikuwa ni marhalatul muallim, ni marhala ya mwalimu. Waallama Adam alasmaa, mwalimu ni Allah jalla jalalu. Ilikuwa ni marhala yake ya kumfunza ya Nabii Allahi Adam. Sasa inakuja marhala ya mwanafunzi kumfundisha mwingine. Qala ya Adamu ambiuhum. Nabii Allahi Adam, Mwenyezi Mungu akawambia wape majina hivi vitu. Falamma ambaahum biasmaihim, Mwenyezi Mungu au Nabii Allahi Adam alipowaambia majina vile vitu, huu ni mnazi faida yake ni kadhaa, huu ni mwembe faida yake ni kadhaa.
Mola pale akasema, qala alam aqul lakum, je, mimi sikuambia nyinyi, inni a'lamu, hakika mimi najua zaidi, ghaiba samawati, ughaibu wa mbingu saba, wal ardhi, na ardhi saba, wa a'lamu, na najua zaidi, ma tubduna, kile munachokificha nyinyi, wa ma kuntum taktumu, ma tubduna, munachokidhihirisha, wa ma kuntum taktumuna, na yale ambayo kwamba nyinyi mtakwenda kudhihirisha. Hii ni sifa ya Allah. Mwenyezi Mungu kilichofichika anajua ndani ya vifua, na kilichokuwa wazi pia Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula anajua subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Ndugu zangu, ayat kama hizi inayo mafunzo mengi sana. Moja katika mambo, wale malaika wakaona uongozi ni kuwa na tasbih, uongozi ni kuwa na ni kumtakasa Allah, lakini uongozi ni mtu kuwa na elimu. Mola subhanahu wa ta'ala akawafunza hilo. Sasa Nabii Allahi Adam alayhi salam ameshawaambia malaika miti hii ni kadhaa, faida yake ni kadhaa. Sasa ikaja marhala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu alimtaka kumkirimu Nabii Allahi Adam kwa sababu ya ilmu yake ni kubwa zaidi kuliko ilmu ya malaika. Yani malaika tumesema akili yao ni aqlun istiqlaliyun, na akili ya binadamu ni aqlun tatawuriyun. Sasa alipokuwa Nabii Allahi Adam amewashinda malaika kielimu na kiuchambuzi, basi Mwenyezi Mungu akataka kumkirimu Nabii Allahi Adam alayhi salam, akataka kumtukuza Nabii Allahi Adam kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo, ilmu ambayo kwamba amewashinda malaika. Akasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mola subhana anasema, wa idh qulna, kumbuka ewe Muhammad pale tuliponena, lilmalaikati, kuambia malaika msujudieni Nabii Allahi Adam. Kwa nini wamsujudie Nabii Allahi Adam alayhi salam? Kwa sababu ya ile ilmu aliokuwa nayo Nabii Allahi Adam, kwa sababu ya ule ujuzi aliokuwa nayo Nabii Allahi Adam, lazima malaika wamsujudie Nabii Allahi Adam alayhi salam, lazima wamsujudie Nabii Allahi Adam alayhi salam. Lakini Mola akasema fasajadu, wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam, wala hakukubali kumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam. Sasa jambo la kwanza, malaika waliamrishwa wamsujudie Nabii Allahi Adam kwa sababu ya ile ilmu aliyokuwa nayo, kwa sababu ya fikra aliyokuwa nayo, ikapelekea ile ilmu yake malaika wote wamsujudie Nabii Allahi Adam alayhi salam kwa sababu ya ilmu. Na ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kama ilmu. Mimi bado sijasoma, lakini sote tufanyeni bidii katika kusoma, na ilmu haina uzee. Tusomeni, angalieni kwa ajili ya ilmu malaika wanaamrishwa. Moja katika malaika waliokuweko ni Sayyiduna Jibril alayhi salam, ambaye kwamba ni raisul malaika, lazima amsujudie Nabii Allahi Adam kwa sababu ya ile ilmu aliyokuwa nayo Nabii Allahi Adam. Ilmu ni kitu kikubwa sana, na moja katika ilmu kwamba ni kitu kikubwa, Al-Imamu Shafi anasema rahimahullah, anasema raaitu al-ilma sahibuhu karimun, nimeona elimu, mwenye ile elimu ni mtukufu, walau waladathu abau liamu, hata kama wazee walomzaa yule mwenye elimu ni wazee wa korofi, ni wazee wajinga, lakini yule mwenye elimu ni mtukufu, hata kama ametokamana na wazee ambao kwamba hawana maana yoyote. Kisha anasema falaula alilmu, lau ungekuwa si elimu, Ma saidat nufusun, hizi nafsi hazingekuwa tukufu. Nafsi inakuwa tukufu kwa ajili ya elimu, ndugu zangu. Wala urifa alhalalu wala alharamu, wala haingejulikana haramu ni ipi na halali ni ipi. Tumejua leo hii ni haramu kwa sababu ya ilmu, na tumejua hii ni halali kwa sababu ya ilmu. Kama anavyosema Alimamu Shafi, ilmu ni kitu muhimu sana. Alimamu Shafi anasema ilmu ni tukufu sana. Akasema yatosha kwamba ilmu ni kitu kitukufu. Leo umpate mtu yoyote hajasoma kabisa, yeye mjinga kabisa, daraja ya mwisho, labda hata swala hawezi kuswali akiwa peke yake kwa sababu ya kutojua. Yule mtu ambao hajui chochote, mwambie wewe ni mjinga sana, na filhali kweli ni mjinga, atafurahi, atakasirika? Ya ikhwan, tuko pamoja sisi? Atafurahi, atakasirika? Atakasirika. Sasa yule ule mzee labda hajui chochote, mjinga kabisa, mwambie wewe ni mwanachuoni mkubwa, atafurahi, atacheka, atakasirika? Atafurahi vipi wakati yeye hana chochote, anajijua? Lakini hivyo hivyo atafurahi, kuonyesha kwamba ilmu ni kitu muhimu sana, ndugu zangu. Yasemekana kuna wakati kuna mzee alikuwa hajui chochote kabisa, lakini mtoto wake amesoma ilmu vizuri, ikawa ule mtoto watu wote wanamuheshimu, kila mmoja akimwona ule mtoto anamuheshimu kwa sababu ya ile ilmu aliyokuwa nayo. Sasa ule mzee ikawa anakereka, mbona mimi siheshimiwi na mtoto wa nyoka ni nyoka, na mimi ndio nilimfunza huyu mtoto, walikuwa waniheshimu mimi kwa sababu mimi ndio nilimpeleka madrasa huyu mtoto akasoma. Sasa ule mtoto akajua kwamba babake hafurahiki na hichi kitendo cha yeye kuheshimiwa, lakini yeye babake haheshimiwi. Akamfuata babake akamwambia, baba, naona mimi naheshimiwa lakini wewe huheshimiwi, na hili jambo la wewe kutoheshimiwa halikufurahishi. Sasa baba, nataka nifanye kitu ambacho kwamba watu wote wakuheshimu. Ule mzee akafurahi sana, akamwambia, ni kitu gani mtoto wangu? Natamani hicho kitu ambacho kwamba utafanya watu wote waniheshimu. Akamwambia, babangu, sikiliza, siku fulani, siku moja, yani tarehe fulani, akamtajia hiyo siku, nitakwenda kutafsiri Suratu Yusuf ndani ya msikiti. Lakini kabla ya ile tafsiri ya Suratu Yusuf, mimi nitaanza kughani Qur'ani, nitaanza kusema wajau abahum ishaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina. Nikifika hapa inda mata'ina, mimi nitajifanya nimesahau, wewe utaniambia faakalahu dhiibu, huyo Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Ukishaniambia faakalahu dhiibu kwamba huyo Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, itaondoka ile fikra ya wewe kwamba ni mjinga. Basi yule mzee akafurahi sana. Sasa akaishika hii faakalahu dhiibu kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Kila sehemu akienda sokoni, faakalahu dhiibu, akienda wapi, faakalahu dhiibu, akiingia msikitini, faakalahu dhiibu. Kwa nini? Anasubiri hiyo siku ili aje amkumbushe mtoto wake, iondoke fikra ya kwamba yeye nani, ndugu zangu, ni mjinga. Basi mzee akaishika hiyo faakalahu dhiibu, faakalahu dhiibu kila sehemu. Ikafika hiyo siku, wallahi shekhe, ule mzee alikuja msikitini mapema sana. Kwa nini? Leo ataka amrekebishe mtoto wake. Akavaa vizuri, akavaa na majoho, akafunga kichwa, ana bakora yake, akaja msikitini mapema, akakaa kabisa. Basi mtoto anajua babake ameshika vizuri. Ule mtoto akaanza kughani Suratu Yusuf.
Yani wajau abahum ishaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina. Alipofika hapa inda mata'ina, inda mata'ina, inda mata'ina, ili mzee wake amkumbushe iondoke ile fikra ya kwamba yeye ni mjinga. Kumbe mjinga ni mjinga, Shekhe, hata ukajipeleka wapi. Ule mzee anakumbuka tu hii faakalahu, ameliwa huyo, lakini ashasahau kitambo. Adhibu, mbwa mwitu amemsahau kitambo, imemtoka kwenye kichwa. Sasa akafikiria, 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 akamwambia mtoto wake faakalahu namiru. Badili ya faakalahu dhibu, ameliwa na mbwa mwitu, akasema faakalahu namiru, huyo Yusuf ameliwa na chui. Shekhe, umesikia wapi ndani ya Qur'ani kuna faakalahu namiru wewe? Basi watu wakamwona ule mzee ni mjinga afadhali mara ya kwanza. Kwenye Qur'ani shekhe hakuna faakalahu namiru bana, ndani ya Qur'ani ni faakalahu dhibu. Sasa ilmu ndugu zangu ni kitu muhimu sana. Ukiwa una elimu utaheshimiwa kama Nabii Allahi Adam alayhi salam, namna ambavyo kwamba wameamrishwa malaika wamsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam. Lakini nimalize hapa na vitu viwili. Kaifa yasihu sujudu lighairi llah, vipi itasihi kule kusujudu kwa asokuwa Mungu? Yani sisi tunajua anaofaa kusujudiwa ni Allah peke yake, lakini ndani ya hii aya Mola anatuambia wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, malaika wakaambiwa wamsujudie Nabii Allahi Adam, fasajadu, wote wakamsujudia Nabii Allahi Adam, isipokuwa Ibilisi amekataa kumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam. Sasa suala, ikiwa sijida hakuna mwingine wa kusujudiwa isipokuwa ni Allah, mbona hawa malaika wanaamrishwa wamsujudia Allah subhanahu, wanaamrishwa wamsujudia Nabii Allahi Adam? Ulama wakasema anna sujuda almalaikati, kwamba ile sijida ya malaika waliomsujudia Nabii Allahi Adam kana litahiyati, ilikuwa ni ya mamkuzi, ni ya salamu. Wa kana sujuda ta'dhimin, na ilikuwa ni sijida ya kutukuzwa Nabii Allahi Adam, wa takrimin, na kumkirimu Nabii Allahi Adam. La sujuda salatin, sio sijida ya sala Sheikh, hii tunaofanya sisi, wa ibadatin, wala sio sijida ya ibada. Ilikuwa kauli ya tatu, almalaikatu la dhurriyata lahum, malaika hawana vizazi, malaika hawana kizazi. Wa ibilisu lahu dhurriya, Ibilisi anayo kizazi. Na ushahidi ya kwamba Ibilisi ana kizazi, msome Allah ndani ya Suratul Kahf. Mola anatuuliza afatattakhidhunahu awliyaa min duni, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu, imekuja hivyo. Je, munamfanya huyu Ibilisi na vizazi vyake ndio wasimamizi asokuwa mimi? Sasa kwa kuonyesha kwamba Ibilisi sio katika malaika, malaika hawana vizazi, huyu ana vizazi. Na kauli ya mwisho ambayo nitamaliza nayo, Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahf, dalili ambayo kwamba iko wazi kabisa kwamba malaika sio katika majini, sio katika malaika, pale aliposema Mwenyezi Mungu illa ibilisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa Iblis kana minal jinni, alikuwa ni miongoni mwa majini Ibilisi, sio kana minal malaika, hakuwa ni katika malaika. Kwa hizi dalili tumeona pia Ibilisi hawezi kuwa katika jumla ya malaika. Inshallah, naona wakati umeisha, tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie hayo tuliyozungumza iwe ni manufaa kwangu mimi na nyinyi mnaosikiliza. Inshallah kesho tutakuja kuendelea kwa nini Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam. Hiyo itakuwa ni mada yetu ya kesho. Tuwaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.